Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na RAYVANNY. Kama unavyofahamu ni kwamba RAYVANNY Boy bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kwenda na wakati. Kama unaelewa ni kwamba kila ngoma ambao huaga anatoa RAYVANNY lazima utaelewa kabisa kwamba okay, jamaa kweli hajapoteza muda, ameamua kutumia fursa. Yani fursa yoyote inapotokea RAYVANNY anapita nayo on the spot. So amekuwa ni msanii wa hivyo ambaye yuko very up to dated, yani anapenda sana kupiga vitu ambavyo vinaendana na muda huo, yani japokuwa ngoma zake huaga hazidumu. Ngoma za RAYVANNY huaga hazidumu kwa sababu ule wakati ukipita ngoma nayo pia watu tunaisahau, tunaendelea na mambo mengine. So hicho ndio kitu ambacho RAYVANNY amekuwa akifanya. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba tukiachana na mambo mengi sana yaliyopitaga huko zamani, ni kwamba kwa hivi karibuni ni kwamba anaangalia nani ana trend, anafanya naye collab. Unaona? Kitu gani kina trend, anakitengenezea wimbo. Hivyo ndivyo the way ambavyo strategy ambazo RAYVANNY anazifanya, na Harmonize pia amekuwa ni mshikaji wa RAYVANNY na sasa hivi na wamekuwa ni watu wa karibu sana, na tumeona Harmonize amesupport ngoma ambayo ameitoa RAYVANNY hivi karibuni. Sasa kabla sijakuelezea jinsi gani ambavyo Harmonize amesupport ngoma ya RAYVANNY, nataka kwanza nikuelezee the way ambavyo RAYVANNY ameli unfold hili dongo jipya ambalo ameliachia hivi karibuni. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku kama 6 zilizopita RAYVANNY bwana aliachia ngoma, na tunafahamu kabisa kwamba kuna jamaa kutoka Mtwara kule bwana wamekuja kukimbiza kweli kweli hapa town, na wamekuwa ni watu ambao wamepata fan base kubwa kwa haraka mno, na watu wengi sana sasa hivi wamekuwa ni mashabiki zao. Nazungumzia Misso Misondo crew ile, yani DJ Misso Misondo pamoja na washikaji zake wale madansa wale wenye makoti nini, wamekuwa ni watu fulani hivi ambao kwa sasa hivi hapa town, yani ndio imekuwa topic of the town, unaelewa? Yani kwamba Misso Misondo sasa hivi kila sehemu unajua kabisa kwamba ukimzungumzia Misso Misondo watu wanaelewa ni wakina nani. Sasa RAYVANNY bwana alivyoona tu akina Misso Misondo ameanza kutrend, akatumia ile fursa on the spot, akaenda kupiga nao collab. Nadhani unajua ile ngoma uchawi upo jamani, uchawi upo. Ni kitu ambacho RAYVANNY aliamua kuitumia ile nafasi on the spot, yani faster sana, na watu wengi sana kiukweli walivutiwa na hicho kitu ambacho RAYVANNY Boy alikifanya. Lakini hiyo na kuonyesha tu jinsi gani ambavyo jamaa yuko very faster kwenye swala zima la kutumia fursa. Ongezea na hilo ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi hapa ni kwenye tarehe 20 20 na tarehe 25 hapo ni Christmas. RAYVANNY ameshatoa ngoma ya Christmas. Kwa mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba mwamba yuko vipi, na kweli hiyo ngoma ya Christmas kiukweli sasa hivi watu wameipokea vizuri, kwa sababu hata hapa pia kuna baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba muziki ni sekta ya kimataifa inayochangia ukuaji wa uchumi kwa wasanii kupitia mbinu mbalimbali kama vile mauzo ya nyimbo, matamasha na mikataba ya biashara inayotokana na utunzi wa nyimbo zao. Wameelezea vizuri kabisa hapa kwenye caption kuhusiana na dongo au nyimbo mpya kabisa ya RAYVANNY ambayo inahusiana na Christmas. Wakaendelea kusema kwamba RAYVANNY ni mmojawapo wa mastaa au nyota wa mziki kutoka hapa Tanzania Bongo ambaye amekuwa mahiri sana katika uwanja huu wa kibiashara, ambapo licha ya kuendeleza kutoa ngoma mfululizo bila kupumzika, ameweza kudumisha ubora na umaarufu. Wakaendelea kusema kwamba mafanikio yake ya haraka baada ya kutoa wimbo wa Christmas yanathibitisha uwezo wake wa kipekee na jinsi ambavyo mziki unaweza kuwa chanzo cha fursa za kibiashara za kimataifa zaidi. Unaona? Wakaendelea kusema kwamba ndani ya siku mbili wimbo mpya wa RAYVANNY umepokea watazamaji 564,000 na umeshafika namba 9 kwa ufuatiliaji, yani trending huko YouTube pia, ukimpa dili kutoka Silent Ocean Limited la mkwanja mrefu. So ni kwamba jamaa alivyotoa tu hii ngoma, yani jamaa kweli, ndio maana nakwambia sometimes unajua unaweza ukapiga hapo kwa umejikuta tu kwamba automatically imetokea kwamba umepiga fatality au umepiga kwenye mshono. Ni kwamba alivyoachia tu hii ngoma RAYVANNY kwa wakati huu ndo wakati wake haswa, na huu ni msimu wa sikukuu, maana yake ni kwamba tunakaribia Christmas. Jamaa amefanya video kali. Kwenye video jamaa amefanya video kali, yani video imetransform hapa Tanzania, pameonekana kama vile tuko LA, no LA joto. Nazungumzia ni kama vile kumeonekana kama ni New York fulani hivi, Minnesota au sehemu fulani hivi za Texas kule Arizona au Alaska kabisa, umeona?
Yani kwamba waliweka mabarafu, mamoshi, nini. Kwa hiyo ukiangalia tu ile theme ya video ya Rayvanny ya huu wimbo wake wa Christmas inaonyesha kabisa kwamba ni kama vile jamaa alikuwa yuko mbele, kumbe ni hapa hapa Bongo. So nyimbo ni kali, video ni kali, nyimbo inaendana na wakati. Sasa hivi ni wakati wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Jamaa ametoa ngoma ya Christmas tayari na imeshampa dili. Na ndio maana nakwambia kwamba jamaa amekuwa ni msanii ambaye anaangalia opportunity. Yani pale akishaona kwamba sasa hivi ni wakati wa kitu fulani, anatengeneza ngoma hapo hapo on the spot. Na hiki ni kitu kizuri na watu wengi sana wamevutiwa na hilo jambo, na comment ni nyingi sana kiukweli. Wamesema kwamba hii ngoma ni kali. Kuna watu wengine of course wamekuja kukandia kwamba kuna ngoma humu, hii ngoma tutaisahau, tutarudi tena kwenye single again. Umeona? Kuna watu wanasema kwamba hii ngoma ya Rayvanny ikishapita muda wake tutaisahau, tutarudi kusikiliza single again ya Harmonize. So hizo ni comment tu za hapa na pale, lakini still lazima umpe props zake. Rayvanny ametisha, lakini pia vile vile hata Harmonize ambaye kwa sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba ni mshikaji wa karibu sana wa Rayvanny, Harmonize naye pia ameonyesha kumsupport. Harmonize ameonyesha kumsupport Rayvanny. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize alivyotoa album, Rayvanny aliiposti kumsupport. The same thing applies, ngoma ya Christmas imetoka leo. Harmonize alitoka na binti yake yule Zuu, walienda kufanya shopping, kuzurura zurura kidogo, basi akaposti video katika Insta story yake, akamtag Rayvanny na akatumia soundi ya wimbo mpya wa Rayvanny, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba Harmonize na Rayvanny ni washikaji, na maybe inaweza ikawa ni haraka hata tulivyo kadri hata hatujawahi kudhania, kuna uwezekano hawa jamaa wakatoa ngoma. Labda inaweza ikawa mwaka 2024 inshallah, lakini kuna possibility kubwa sana Rayvanny na Harmonize wakacollaborate, kwa sababu tunaona kwamba mahusiano yao sasa hivi yanazidi kuwa mazuri, kwa sababu kama kila mtu anamsupport mwenzie mpaka kwenye kazi, which means kwamba hawa wote ni wasanii wana share hicho kitu in common, wana uwezo mkubwa sana wa kutoa ngoma anytime soon na itakuwa ni banger 100% for sure. Yani Rayvanny akitoa ngoma na Harmonize sasa hivi lazima liwe dongo. Unaona bwana. So Harmonize amemsupport Rayvanny, ametumia hiyo sound katika video yake ambayo ameipost akiwa yuko na binti yake Zuu Konde Girl, na walikuwa wako shopping kwa ajili ya mambo haya haya ya Christmas, na ni kitu ambacho kizuri sana. Watu wengi sana kiukweli wamevutiwa, wamependa the way ambavyo Konde ameonyesha support kwa Harmonize. Sorry. Ni kwamba watu wengi sana wamependa the way ambavyo Harmonize ameonyesha support kwa Rayvanny. Na ukiangalia mahadhi ya video ambayo Harmonize ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram, yanaonyesha kabisa kwamba ni walienda kufanya shopping ya miti, midoli, decorations zile za Christmas, na Harmonize akaweka nyimbo ya Christmas ya Rayvanny, wakaweka na akamtag kabisa pale Rayvanny, akaweka emoji pale ya mti wa Christmas. So mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa what is going on. Ukiwa kama mdau, nataka nikupe hii nafasi uweke maoni yako hapo chini katika comment section, na sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update